Yeah, Next Level Savage hapa hivi. Leo tumetembea kwa nyumba ya Mama KAMZUNGU MUFTI. Hapa ndo nasikia Mama KAMZUNGU MUFTI anakaa. Leo nimesema nitembee. Wacha tuone kama tutampata. Wewe msanii? Ni aje?
Hapo sana.
Nimekuja kukutembelea.
Yaani
Mimi naitwa Next Level Savage hapa hivi.
hapo sama hapo sana.
Nasikia hapa hivi ndo Mama KAMZUNGU MUFTI anakaa. Mama Tamara.
Ndi hapa.
Ni hapa?
Ndi hapa.
Wewe unakaa naye?
Mimi ndio nakaa naye.
Ehe.
Mimi ndio mzee wake.
Wewe ndo mzee yake?
Eh.
Na yupo?
Sasa yeye ametoka.
Ameenda wapi?
Ameenda pilika pilika kidogo.
Sijui tutakaa chini tupige story mbili tatu hivi.
Haina shida. Hata hapa hivi sawa ama hapa ni kubaya?
Hapo pia ni sawa.
Iko sawa.
Sasa mwanzo kabisa unajiita nani?
Ndio.
Unaitwa nani?
Jina langu Vision Owuya Were.
Naam. Naam?
Vision Owuya Were.
Oweri. Utaongea na sauti ndo watu wa Next Level Savage hapa hivi wasikie.
Mimi naitwa Were.
Oweri. Okay, wewe umejuana kwa muda gani na Mama KAMZUNGU MUFTI?
Tumekaa zaidi ya miaka 10.
Okay.
Kama miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Na kuna huyu mtoto mwenye tuliona alikuwa na yeye.
Ndio.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako? Anaitwa nani?
Anaitwa Damaris.
Na anaitwa nani mtoto?
Damaris.
Mtoto. Damaris.
Mama nani?
Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Shiko.
Shiko. Ya Mary Shiko. Na mtoto ambaye alimweza kumpata tuliona ni mtoto wa kike. Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Mariam.
Mariam. Na mama alitueleza anaitwa Tamara.
Hiyo ni jina tu alikuwa amempatia ati ya kizungu, lakini sisi tulikuwa tunamuita Mariam, lakini alisema ati atapenda kumuita hiyo Tamara.
Okay.
Yeah.
Oh, nyinyi mlimuita Mariam. Lakini mama akaamua mpatie ya kizungu ambayo ni Tamara. Okay.
Yeah.
Ya, na mtoto mwenyewe yuko wapi? Tunaweza tukamwona?
Mtoto mwenyewe saizi.
Tunatafuta mtoto Mama KAMZUNGU MUFTI mwenyewe. Tunamjua kama KAMZUNGU MUFTI.
Mtoto mwenyewe saizi mali alichukuliwa na wakati nilitoka nikakuja nikasikia ati kuna sijui chief alikuja akamchukua akampeleka sijui wapi. Mamake akanielezea. Sasa tulikuwa tuende huko, lakini akaniambia ati aliambiwa ataenda huko sijui ni Monday. Ikakuwa nitasubiri alafu ndio tuandamane tujue ni namna gani.
O, mtoto aliweza kuchukuliwa.
Aliweza kuchukuliwa. Hata
Na wewe uliweza kuchukua jukumu gani?
niko na ndio nang'ang'ana, nasikia ni kwa chief, sijui ni chief mgani, nikakuwa ati kwa polisi huku.
Unajua mtoto kwenye iko?
Nikasikia ati mtoto hajajulikana, ati ndiye mtoto alisikika lakini hajachukuliwa huko. Sasa niende mpaka kwa huyo chief nasikia. But huko sijaenda, niliambiwa tuende huko Monday.
Na wewe ni baba mtoto kweli?
Mimi ndio baba mtoto. Hata mama angekuwa hapa angekueleza.
Okay. Na wewe mwenyewe unafanya shughuli gani katika maisha?
Mimi kazi yangu ni kutafuta vibarua hizi za kawaida ndogo ndogo, mjengo, kama ni kazi yote tu ninapata nafanya, lakini mara mingi mimi huenda na hii baiskeli.
Oh, wewe hufanya boda boda.
Wakati sasa sina kazi yoyote ile nafanya.
Okay.
Kama wakati nilikuwa nataka nitoke niende nikafanye kazi. Alafu ndio na bado nimeshukuru pia kuwa na mgeni.
Ndio tukakuvamia hapa ghafla.
Yeah.
Tunashukuru sana. Nini? Okay, wacha turudi kwa nini? Kwa KAMZUNGU MUFTI. KAMZUNGU MUFTI ndo tunahitajia sana.
Yeah.
Saizi nataka uniambie ukweli. KAMZUNGU MUFTI saizi angekuwa na siku ngapi ama angekuwa na mwezi ngapi toka aliweza kuzalia wapi mama kwanza?
Mama aliweza kumzalia kule hospitali medical level 5.
Hospitali gani? Medical. Wewe ndio ulimpeleka ama nani?
Ni serikali walimpeleka.
Kwa nini haukumpeleka na unasema wewe ni mama, wewe ni baba mtoto?
Unajua sikukuwa karibu wakati huo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda hatua za kazi. Naweza kutafuta hii kazi tu ya kawaida. Sasa ndio nikakuja nikakuta mambo ilikuwa hivi vile nimesikia.
Aya, alipozaliwa uliweza kumuona mtoto?
Mtoto sikuweza kumuona, ndio huzuni wangu mpaka saa hizi. Sijaweza kuona mtoto.
Jambo.
Sijaweza kuona mtoto. Na ndio hiyo ndio huzuni wangu. Hiyo ndio huzuni niko nayo mkubwa sana, na hiyo ndio inanisumbua.
Na mtoto saizi, kama mtoto wako saizi unasema angekuwa na umri wa siku ngapi ama mwezi ngapi?
Na hajafika umri mbali hata mwezi tuseme ndiye anaelekea.
Anaelekea mwezi.
Aji tangu azaliwe hajakawia sana.
Hata mtoto mwenyewe haujamuona.
Sijamuona.
Da, mtihani kweli.
Mzito.
Na unasema mtoto ni wako.
Ni wangu.
Sasa we mwenyewe ungetukaribisha ndani utuelezee vile unakaa.
Ndani ya nyumba huu inaweza kukaribisha.
Unaweza tukaribisha? Hebu hapa ndo kwa Baba KAMZUNGU MUFTI tunaambiwa, tumepatana na Baba KAMZUNGU MUFTI mwenyewe. Hapa ndo maskani yake, mnaona ndo Baba KAMZUNGU MUFTI. Tunataka atuingize ndani ya nyumba yake, atueleze, atuoneshe, tuone maisha ambayo anaishi.
Haya, karibu. Gari langu yenyewe ndio, unaona gari yenyewe ndio hiyo.
Hii ndo gari yako ya kazi.
Ndio gari yangu ya kazi. Yeah. Ni tu boda boda.
Boda boda, hodi hapa.
Karibu karibu.
Hapa ndo maskani.
Hapa ndio maskani.
Ukisikia Baba KAMZUNGU MUFTI, tumepata leo tumepata vitu mpya, tunapata Baba KAMZUNGU MUFTI.
Yeah.
Tungepata mama tungefurahia sana, mtupatie story.
Hata mama tulikuwa naye hapa saa hizi akatoka tu, nikamwambia mimi nitaingia kazini ili
Sawa, weka tu hapo kwa kiti, mimi nitakaa hapa hivi.
Sawa. Pole pole.
Hakuna tatizo. Yeah.
Yeah.
Hapa ndo nyumbani.
Na hapa ndio nyumba.
Hapa ndo mnakaa wangapi hapa kwenye nyumba?
Kwa hii nyumba ninakaa mimi na huyu mke wangu na huyu ndugu yangu ambaye alikuja hapa juzi.
Okay, utaongea kwa sauti kidogo.
Huyu ndugu yangu ambaye alikuja hapa juzi ndio tunakaa na yeye hapa na huyu mke wangu. Na kama mtoto pia angekuwa, tungekuwa tu tunajaribu kukaa hapa tukijaribu kutafuta maisha mengine kama Mungu atatuinua, alafu tuone mabadiliko, kwa sababu kila kitu tunamtegemea Mungu na tunafurahia sana.
Mngekuwa mna nini? Okay. Na maisha ya hapa kama ni kupika nini, kwa sababu naona kanyumba kako si kabaya, ni kazuri, ni karumu kamoja hivi.
Yeah. Yes.
Kupika mnapikia wapi?
Kupika tunapika hapa nje.
Au mnapikia hapo nje?
Hapa nje.
Na masuala ya mvua huwa mnatatizika ama mnafanya?
Wakati wa mvua tuko na mashida kama vile hii, unajua ni karatasi tu. Saa zingine umwaga maji inabidi sana hizi miti vile nimeingiza ingiza hivi. Hizi najaribu kusave ile maji nataka kuanguka ndani iweze kupata njia nyingine ipite. Lakini pia ni kazi. Inakuwa ni kila wakati unarekebisha, kila wakati unarekebisha. Kitu kama hiyo. Alafu na baridi nayo iko juu kwa sababu unajua sasa inapenya na kila kona. Yeah.
Hizo ndo changamoto ambazo unapata.
Hizo ni changamoto ziko hapa. Changamoto kama hizo.
Na hii nyumba yako mnalipa rent ama mnaishi vipi?
Na
Kwa sababu naona hapa ilikuwa nyumba za county.
hapa yes.
Sasa mnaishi vipi? Mnaishi aje hapa?
Hapa hivi mali nilikuja wakati nilikosa mahali pa kuweza kuishi, nikaweza kuona mahali hapa palikuwa panatupa takataka, palikuwa pachafu sana. Nikakuja nikafagia, nikatoa uchafu, nikatengeneza barabara huku nje, watu wakaanza kupita na amani. Kisha nikaanza kutengeneza nyumba kama hizi za karatasi ndio niweze kujipanga, kwa sababu singeweza kutengeneza nyumba mzuri hata kama ningekuwa na uwezo, juu shamba si yangu, ni kujisaidia najisaidia, alafu nikiona Mungu akinijalia nione baraka, sitaweza labda kukaa hapa tena. Sasa ikawa nimezidi tu kutengeneza nyumba kama hizi za karatasi. Ndio wakati hao kaunti walikuwa wanaishi upande ile, mlango yao ya kuingia ilikuwa upande ile. Sasa huku ilikuwa ni nyuma ya nyumba, hakukuwa na nini yote wanafanya, ilikuwa tu watu wanakuja takataka wanamwaga hapo. Sasa nikaona kuliko mwaga takataka, acha nijisaidie hapa, ndio nikatengeneza ikakuwa ni nyumba, na nimekaa hapa sana, nasikia nimekaa hapa muda wa miaka 10 hapa.
Hapa ndani. Na hizi nyumba zilibomolewa lini?
Hizi zilibomolewa mwezi wa 7 kwa hii mwaka.
Mwaka gani? 2022. Ndio umekaa hapa zaidi ya 10 years.
Yeah, hapa nimekaa. Hata hii nyumba zikibomolewa nilikuwa tu hapa. Wakani hapa hapa.
Zikibomolewa ulikuwa unakaa tu hapa ndani?
Hata sasa ndio wakaniacha. Sasa nilikuwa ni kama niko kwa boma yangu peke yangu, maana mimi nilikuwa napita upande hii nao wanapita upande ile. Sasa tulikuwa tunaonania kwa barabara huko.
Hebu tutoke nje ili tuendelee ukituelezea.
Okay. Yes. Sasa unaona hapa, hii ndio jikoni.
Okay. Okay, hii ndio jikoni.
Wakati mvua inanyesha huwa nafunikia hivi ndio at least mvua isipige direct.
Sije kaipiga direct.
Yeah. Sasa hii ndio jikoni, napikia hapa na kuni. Hapa napika na kuni.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nikiishi hapa, hizi nyumba zilikuwa zimeface upande ile mamlango kwa ile gate, walikuwa wanatumia huko, na hapa nilikuwa nimefence, kuna mtu alikuwa amelima sukuma kidogo hapo. Sasa ilikuwa ni space yangu. Mimi nilikuwa natokea huko kwenda hivi. Gate yangu ilikuwa pale, naenda hivi. Sasa nilikuwa nimejenga nyumba hapa na ingine ilikuwa hapa. Sasa wakati hiyo nilikuwa napitia pale, natokea kwa barabara huko. Sasa hii ndio ilikuwa boma yangu. Hata wakati walibomoa ndio ikakuwa sasa boma imeshikana moja mpaka kule mwisho.
Okay, na Masuala ya kufua mnafanya vipi hapa?
Masuala ya kufua kwa pia nimekuwa na changamoto ya kuweza kununua vitu, nakuta labda mtu alikuja wakati hakuna mtu akaiba ile vitu za kufulia, makarai nini. Sasa zingine mpaka unakuta anafua, unakuja uone,
Unafua vipi?
nakuja naweka karatasi hivi na tile na mwaga, na mwaga pale hivi maji kisha nafua.
Oh, unaweka karatasi na tire. Hii sasa ndo karai yako.
Hii ndio karai yangu.
Sasa huwa unaosha nguo na mwosho ngapi? Hii maji ukisha nini?
Hii maji nikiitumia namwaga,
Unamwaga. Unamwaga vipi? Hebu tuoneshe vile ambavyo unamwaga.
inafanyanga hivi. Sasa kama vile hii ni chafu, naiumbisha umbisha hivi, nakuja juu sitaki kuimwaga kila mahali, inaweza leta uchafu mwingi, na niko na dustbin yangu hapa. Unaona? Hapa ndio dustbin yangu, mahali na mwaga takataka zangu zote. Hapo tuseme pakikauka nachoma vile unaona hapo palikuwa nachoma, hizo takataka zinaweza kuisha isikuwe nyingi tena hapa. Sasa nikishafanya hivyo, ninarudi na hii karatasi mpaka pale kwenye ile karai.
Unarudisha kwenye karai yako sasa.
Ninarudisha hapa hivi ndani, alafu ninatengeneza ile, yani maji isiweze kubomoa, alafu na mwaga ingine hapa.
Haya, na masala ya kuoga, kama hapa ndo unafulia, kuoga unaoga vipi?
Kuoga pia nikishamaliza shughuli zangu juu hii boma mara mingi niko peke yangu. Wakati wa mchana ndio kunakuwa na busy busy watu hapa, lakini usiku kuanzia kitu 5:30 boma ni mimi peke yangu na miliki, hakuna mtu mwingine. Sasa hapo ndio nakuja nayatandika hapa hiki kigunia hii natandika hapa chini, alafu kisha ninaweka maji ninanawa, na hata mama pia ananawa.
Na tunaona hii boma yako iko ni kubwa sana.
Yeah, ni kubwa. Hii hata walikuwa wanataka kuja kujenga by mwezi hii, mwezi kisha walikuwa wanasema wanakuja kufanya ujenzi hapa, wanataka kujenga magorofa fulani hapa zisimame hapa.
Okay.
Sasa hata changangu moto kwangu nitaelekea wapi wakati huu ikifika, na sijapata uwezo wa kutoka mahali hapa, sina chochote. Nashindwa sasa, wakati watakuja kujenga sasa, mimi nitakuwa nitaweza kujisaidia wapi? Hiyo ndio stress tena inanisumbua.
Okay, nataka tuende pale kwa bodaboda. Ya tuongelee masala ya bodaboda.
Okay, sawa sawa.
Na hujanieleza kwanza choo unafanya vipi hapa?
Choo ndio zile kule. Unaona zile ziko huko.
Oh, nimeziona. Haya, nataka ukae hapo kwenye bodaboda yako. Unanieleza? Mimi nishabebwa sana na bodaboda.
Okay, hiyo ni nzuri sana.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, na ukiangalia watu wengi wa Nakuru tumetumia sana bodaboda kabla pikipiki zitoke.
Yeah, watu wengi wanakuwa wanatumia hizi sana.
Unajua pikipiki zimekuja kuwa kwa wingi sana.
Na zimekuja juzi, hizi ndio zilianza kazi.
We hii bodaboda yako ulipata vipi? Hii bodaboda yako ulipata vipi?
Hii bodaboda yangu. Hii bodaboda yangu nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Nikaona ile kazi mara mingi inaenda ikasimama, unakaa muda mwingi hauna kazi. Nikafikiria naweza kutafuta baiskeli nikakuwe mtu wa kuendesha baiskeli saa zingine wakati sina kazi, na nikawa nimejaribu nikafanya hivyo. Na hii baiskeli nilinunua ikiwa second, nilinunua ikiwa mpya, ilikuwa tu second, si baiskeli mpya. Hii nilinunua kwa ili mtu akawa ashatumia sasa akaniuzia sasa kwa bei yake ya kinyumbani nikanunua, na ndio nimekuwa nikijaribu kuinua iweze kunisaidia. Naona hata naomba Mungu nipate pesa ninunue hizi matiles, ndio zinanisumbua sometimes, nikienda inatoa hiyo hewa inakataa kufanya kazi, inanipea changamoto pia. Sasa nikinunua hizo vitu na hizi mabearings niweke, juu aliniuzia zikiwa zimeisha hivi. Nikinunua hizi mabearings niweke, labda hii kazi yangu najaribu kung'ang'ana naye kidogo.
Sawa. Sawa. Na tukiangalia watu wa bodaboda wengi wanaishi kwa nyumba za kurent.
Yeah.
Kwa nini wewe haukuamua kuishi kwa rentals? Ukaamua kuishi hapa hivi, umejijengea kanyumba kako. Sasa hizi unajua na unapata ile unapata riziki yako kupitia bodaboda, si ndio?
Yes. Riziki.
Kwa nini haukuamua kuishi kwa maisha ya kupanga?
Unajua ndio nikikuja kukaa hapa sikukuwa na bodaboda.
Lakini sasa hivi upo na bodaboda. Kwa nini hujafikiria ku
Hii hata nimeipata juzi na ndio nataka nijaribu kuirecover. Nilikuwa najaribu mjengo, lakini wakati election zilikuja na magonjwa mingi, nikakuwa na mateso sana ya kazi. Ikakuwa sasa nimefikiria nitafute labda baiskeli nione ni kama itaweza nisaidia. Lakini wakati nilinunua hii baiskeli haijakaa sana na nimeona vitu mingi zimeisha, ambapo inataka tena nijaribu kununua vitu zingine ndio niweke, ndio sasa nianze hii kazi mzuri, nione vile kazi itakuwa.
Vile naweza kung'ang'ana na hii maisha.
Umefanya hii bodaboda kwa muda wa siku ngapi ama mwaka ngapi?
Hii bodaboda sijafanya muda mrefu. Hii bado sijafanya muda mrefu. Hii hata ni tuseme inaenda kugonga miezi 2 wakati nilinunua.
Na kwa siku wewe kipato chako kwa siku kikoje? Kiko sawa?
Unaweza pata saa zingine nimepata shilingi 300.